Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Wakati rais wa Marekani aendelea kupinga matokeo ya uchaguzi wa Novemba 3, hakuna mawasiliano kati ya utawala wake na rais mteule Joe Biden, ikiwemo jinsi ya kukabiliana na janga la korona. Waziri Mkuu wa Ethiopia atoa saa 72 kabla ya jeshi lake kuvamia eneo lenye mzozo la Tigray. Jopo la kupambana na rushwa la Afrika Kusini lataka jeshi la polisi kufanya uchunguzi baada ya rais wa zamani Jacob Zuma kutoka kwenye kikao cha tume wiki iliyopita. Hujambo, ni Jumatatu nyingine, naitwa Mary Mgawe na kukaribisha katika matangazo ya Duniani Leo. Tutaungana na waandishi wetu kutoka maeneo mbalimbali kukuarifu zaidi habari ulimwenguni. Wakati rais wa Marekani Donald Trump anaendelea kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu wa Novemba 3, hakuna mawasiliano kati ya utawala wa Trump na rais mteule Joe Biden, ikiwemo kuhusu majibu ya taifa kukabiliana na janga la virusi vya korona. Ifuatayo ni ripoti iliyoandaliwa na Michelle Quinn inayosomwa hapa na Mkamiti Kibayasi.
Rais mteule Joe Biden anaendelea na matayarisho yake ya kushika madaraka ifikapo Januari 20 mwakani na anatarajiwa kutangaza baraza lake la mawaziri wiki hii. Lakini hali ya kukosa uvumilivu inaendelea kuongezeka kati ya Wademocratic kuhusu hatua ya White House wakati Rais Donald Trump anahoji matokeo ya uchaguzi. Mojawapo ya masuala muhimu ni kuhusu namna ya kukabiliana na janga la virusi vya korona.
Our transition isn't getting access.
Kamati yetu ya mpito haipati ushirikiano wa maafisa wa taasisi za serikali kutusaidia katika mipango yetu, na tunaangazia sana chanjo ambazo zitaanza kutolewa katika siku za kwanza za utawala wa Biden. Hatuna taarifa kuhusu hilo.
Lengo kubwa sasa ni kujua namna chanjo hiyo itakavyotolewa kote nchini. Kampuni ya kutengeneza dawa za Moderna na Pfizer ziliripoti wiki iliyopita majaribio ya chanjo dhidi ya virusi vya korona yanayoonyesha kwamba chanjo hiyo ina ufanisi wa 90%. Kampuni ya Pfizer imetuma maombi ya kutaka kutumia chanjo yake kwa matumizi ya dharura nchini Marekani. Nayo kampuni ya Moderna imesema hivyo hivyo. Utawala wa Rais Trump upo tayari kusambaza chanjo hiyo ndani ya saa 24 baada ya kuidhinishwa, amesema msemaji mkuu wa masuala ya sayansi wa Rais Trump kuhusu utengenezaji wa chanjo hiyo, Dr. Moncef Slaoui. Lakini Slaoui ameongezea kwamba habari potofu zinaweza kusababisha baadhi ya Wamarekani kuwa na mashaka kuhusu kupatiwa chanjo hiyo.
I'm very, very concerned about concerns, and I think it's very unfortunate because this has been exacerbated by the context under which we have worked very hard with the companies and the thousands of people that have been involved to make these vaccines available.
Nina wasiwasi sana kuhusu hali ya watu kusita kupatiwa chanjo. Ikiwepo, nadhani ni bahati mbaya kwamba hali hii imechochewa na hali ya kisiasa ambapo tumekuwa tukifanya kazi kwa bidii na kampuni na maelfu ya watu waliohusika kuhakikisha kwamba chanjo inapatikana.
Kulingana na hesabu ya chuo kikuu cha John Hopkins cha Marekani, Marekani imethibitisha kesi milioni 12 za maambukizo ya virusi vya korona na vifo 256,000. Haijabainika namna sarakasi ya siasa inayoendelea itakavyoathiri juhudi za kutoa chanjo dhidi ya virusi vya COVID-19. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Tukitoka hapa Marekani tuelekee huko Ethiopia ambapo Umoja wa Mataifa umeitaka nchi hiyo kuhakikisha ulinzi wa raia wakati jeshi linajitayarisha kuvamia mji mkuu wa jimbo la kaskazini la Tigray wa Mekelle. Waziri Mkuu Abiy Ahmed amewapa wapiganaji wa chama cha TPLF saa 72 za kujisalimisha. Jeshi limeonya kwamba mji huo wa Mekelle wenye wakazi 500,000 utazingirwa na kuvamiwa na wanajeshi. Chama cha Tigray Liberation Front TPLF ambacho kinadhibiti maeneo ya milima kimeapa kuendelea na mapigano. Imeripotiwa kuwa ghasia katika jimbo hilo zimesababisha vifo vya mamia ya watu na kukosesha makazi maelfu wengine katika wiki za karibuni. Hata hivyo, Umoja wa Mataifa umeonya kwamba hali hiyo itasababisha mzozo wa kibinadamu. Maafisa wa usalama kwa upande wao wanatakiwa kuhakikisha usalama wa wafanyakazi wa misaada na raia. Amesema hayo Catherine Suzi, mratibu wa masuala ya huduma za dharura wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya Ethiopia, Akiliambia shirika la habari la Reuters. Jumapili, msemaji wa jeshi la Ethiopia aliwaambia wakazi wa mji huo kujiweka katika hali ya usalama kabla mashambulizi hayajaanza. Naam, baada ya kutokea huko Ethiopia, tuangalie habari nyingine ambapo jopo la kupambana na rushwa la Afrika Kusini linalosikiliza ushahidi kuhusiana na tuhuma za rushwa wakati utawala wa rais wa zamani Jacob Zuma limesema leo kwamba litauliza polisi kufanya uchunguzi wa rais huyo wa zamani baada ya kutoka kwenye kikao cha tume wiki iliyopita. Mwenyekiti wa jopo hilo Raymond Zondo anaeleza.
I have decided.
Nimeamua kumwagiza katibu mkuu wa jopo hilo kufungua malalamiko ya uhalifu katika jeshi la polisi la Afrika Kusini dhidi ya Zuma.
Baada ya miezi kadhaa ya kucheza mchezo wa paka na panya, Zuma alitokea mbele ya jopo hilo wiki iliyopita akidai alitaka yule aliyemtaja kama jaji anayependelea baada ya kumshutumu mwenyekiti Zondo kwa kuegemea upande mmoja na kumtaka ajiondoe mwenyewe. Muda mfupi baada ya maamuzi, tume hiyo ilichukua muda kidogo wa mapumziko, lakini Zuma na wakili wake hawakurejea tena. Tume hiyo sasa inafungua tena mashtaka mapya kumlazimisha Zuma kurejea kwa ajili ya kutoa ushahidi. Naam, na katika habari nyingine, Wizara ya Elimu ya Malawi imetangaza kwamba wanafunzi wa mwaka wa mwisho wa sekondari watarejea tena shule Disemba 28 kujiandaa kurudia mitihani ya taifa. Novemba 4, serikali ilifuta mitihani yote baada ya kuvuja na kutolewa kwenye mitandao ya kijamii. Rais Lazarus Chakwera ameliagiza Baraza la Taifa la Mitihani kufanya uchunguzi jinsi gani ilivuja na kujiandaa kurudia tena kabla ya Januari 2021. Hata hivyo, baraza hilo lilipendekeza mitihani kurudiwa Machi mwaka 2021. Jumapili, baraza limetangaza mitihani mipya itafanyika Januari na wanafunzi wote watarejea shuleni Januari 5. Wanafunzi wa kidato cha kwanza wataingia shule Februari mosi ili kuruhusu wale wa kidato cha 4 kufanya mitihani yao. Wanafunzi walifanya maandamano kote nchini baada ya serikali kufuta mitihani yao. Mitihani ilianza Oktoba na ilitakiwa kumalizika Novemba.
Ripoti kutoka ofisi ya rais wa Mauritania zinasema kuwa aliyekuwa rais wa kwanza kuchaguliwa kidemokrasia nchini humo Sidi Cheikh Abdallahi amefariki dunia usiku wa kuamkia leo. Wanafamilia wanasema kuwa mwanasiasa huyo amekufa wakati akipatiwa matibabu kwenye kituo kimoja cha afya mjini Nouakchott baada ya kupata mshtuko wa moyo. Abdallahi ambaye alizaliwa mwaka wa 1938 alikuwa wa kwanza kuchaguliwa kidemokrasia kwenye taifa hilo la Afrika Magharibi mwaka wa 2007. Hata hivyo alitawala kwa miezi 15 tu kabla ya mapinduzi ya kijeshi yaliyoongozwa na Mohamed Ould Abdel Aziz. Aziz ambaye alikuwa afisa wa kijeshi alilalamikia utawala wa Abdallahi kuwa haukuwa ukikabiliana na wanamgambo wa Kiislamu kama ilivyostahili. Ofisi ya rais imetangaza siku tatu za maombolezo kuanzia leo Jumatatu kutokana na kifo cha kiongozi huyo. Chuo kikuu cha Oxford pamoja na kampuni ya dawa ya AstraZeneca mapema leo ametangaza kuwa chanjo waliotengeneza ya kuzuia maambukizi ya virusi vya COVID-19 imefikia hatua ya mwisho ya majaribio na kwamba inafanya kazi vizuri, ikizuia 70% ya watu waliofanyiwa majaribio kupata virusi hivyo. Ripoti imeongeza kusema kuwa watu wanapopewa nusu ya dozi ikifuatiwa na dozi nzima, kinyume na kutoa dozi mbili, ulinzi wa chanjo hiyo unaongezeka hadi 90%. David Nabarro ambaye ni mmoja wa wajumbe maalum kwenye shirika la afya duniani WHO amesema kuwa shirika hilo limepokea habari za chanjo hiyo kwa furaha kubwa. Makampuni mengine mawili ya kutengeneza dawa ya Pfizer na Moderna wiki iliyopita yalitangaza kuwa chanjo hiyo ilikuwa na ufanisi wa 95% katika kukabiliana na virusi vya corona. Shirika la kutetea haki za watoto la Save the Children limesema kuwa takriban watoto 5 huuawa au kujeruhiwa kila siku katika kipindi cha miaka 14 iliyopita kwenye mapigano nchini Afghanistan. Shirika hilo linasema kuwa takwimu kutoka Umoja wa Mataifa zinaonyesha kuwa takriban watoto 26,000 waliuawa au kujeruhiwa vibaya kati ya mwaka wa 2005 na 2019. Shirika hilo limetoa wito kwa mataifa fadhili kuhakikisha usalama wa watoto nchini humo kabla ya mkutano wa Umoja wa Mataifa mjini Geneva. Ghasia zimeendelea kushuhudiwa nchini humo licha ya mazungumzo ya amani yaliyokwama pamoja na kuondolewa kwa baadhi ya wanajeshi wa Marekani.
Save the Children linasema kuwa Afghanistan ni miongoni mwa mataifa 11 ambayo ni hatari zaidi ulimwenguni. Mwaka wa 2019, taifa hilo liliongoza ulimwenguni kwa idadi ya watu waliouawa pamoja na kujeruhiwa kwenye mapigano. Mwanaharakati mashuhuri anayeunga mkono demokrasia huko Hong Kong, Joshua Wong, amezuiliwa mapema leo baada ya kukubali makosa ya kupanga na kushiriki kwenye maandamano dhidi ya serikali nje ya makao makuu ya polisi mwaka uliopita. Wang ambaye alianza harakati za kudai demokrasia wakati akiwa kiongozi wa wanafunzi mwenye umri wa miaka 17 mwaka wa 2014, huenda akahukumiwa kifungo cha hadi miaka 5 iwapo atakuwa na hatia. Wanaharakati wenzake Ivan Lam na Agnes Chow pia wamezuiliwa baada ya kukubali kushiriki kwenye maandamano hayo yaliyofanyika Juni 21 mwaka uliopita. Watatu hao ambao walikuwa wanachama wa chama cha kisiasa cha Demosisto kilichopigwa marufuku watahukumiwa Disemba 2 kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Hong Kong. Na wafanyakazi kwenye uwanja mkubwa zaidi wa kimataifa wa ndege wa Shanghai nchini China sasa wote watapimwa kuona iwapo wana virusi vya korona baada ya visa kadhaa vya maambukizi kugunduliwa miongoni mwa wafanyakazi wa kupakia mizigo. Maisha nchini China ambako virusi hivyo vilianzia mwaka uliopita kwa kiasi kikubwa yamerejea katika hali yake ya kawaida baada ya hatua kali za upimaji na kufungwa kwa shughuli za kawaida kwa muda. Licha ya hatua hizo, maambukizi ya hapa na pale yameshuhudiwa katika siku za karibuni. Mji wa Shanghai umeripoti visa 6 mwezi huu, vingi vikitokea kwenye uwanja wa ndege. Ripoti zinasema kwamba kufikia leo zaidi ya watu 17,700 wamepimwa virusi hivyo kwenye uwanja huo wa ndege, huku 11,500 miongoni mwao wakigundulika hawana virusi hivyo.
Zilikuwa ni habari mbalimbali za kidunia kutoka kwingineko ulimwenguni. Unaendelea kuangalia matangazo haya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tutupie jicho taarifa nyingine ambapo tunaarifiwa kwamba Waziri Mkuu wa Israel amesafiri kwa siri Jumapili kwenda Saudi Arabia kukutana na mwanamfalme Prince Mohammed bin Salman na waziri wa mambo ya nje wa Marekani. Vyombo vya habari vya Israel vimeripoti. Mkutano wa Jumapili, kama utathibitishwa, utakuwa wa kwanza kwa maafisa waandamizi wa Israel na Saudi Arabia kufuatia shinikizo la Marekani kushawishi nchi za Kiarabu kuanzisha uhusiano wao na Israel. Redio ya taifa ya Israel Kan na ile ya jeshi leo Jumatatu imetangaza kuwa mkuu wa idara ya ujasusi ya Israel Mossad Yossi Cohen pia amehudhuria mkutano huo ambao umeripotiwa kuwa ulifanyika nje ya mji wa Neom, Saudi Arabia, katika ufukwe wa bahari ya Sham. Ofisi ya Netanyahu na ubalozi wa Marekani nchini Israel haujatoa maelezo yoyote kuhusiana na taarifa hiyo, na wala hakuna maelezo pia kutoka serikali ya Saudi Arabia. Tunaendelea kufuatilia kwa karibu kuhusu taarifa hiyo na tutakueleza katika matangazo yetu mengine yanayoendelea. Kura zinaendelea kuhesabiwa nchini Burkina Faso baada ya uchaguzi mkuu jana Jumapili uliogubikwa na vitisho vya mashambulio kutoka wanamgambo wa Kiislamu wenye itikadi kali. Matokeo ya awali yanaonyesha Rais Roch Marc Kabore akiongoza. Wagombea urais wa upinzani wamedai kuwepo na wizi wa kura, huku Rais Kabore akitarajiwa kushinda kwa mhula wake wa pili katika duru ya kwanza ya uchaguzi. Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Newton Ahmed Mari amewaambia waandishi wa habari hii leo kwamba kati ya watu 300,000 hadi 350,000 hawakupiga kura kutokana na hofu za usalama katika eneo hilo. Ulinzi ulikuwa mkali kote nchini na karibu 20% ya nchi nzima haukushiriki kwenye uchaguzi kutokana na vitisho vya wanamgambo. Wengi kati ya wagombea 12 wa upinzani wanamkosoa Rais Kabore kwa kushindwa kukabiliana na mashambulizi hayo. Mashambulizi ya kikatili yanayofanywa na makundi yanayotokana na Al-Qaeda na kundi la Islamic State yamelazimisha zaidi ya raia milioni 1 kuhama makazi yao katika kipindi cha mwaka mmoja peke yake. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili, na hii ni sehemu yetu ya kwanza ya matangazo hayo. Tunapumzika kidogo tu, tutarejea baada ya tangazo hili, na tutakaporejea basi tutakuwa na taarifa za michezo. Usiondoke kando ya televisheni yako, tutakuwa na habari nyingine.
We make a difference when we unmask terror, when we explain the impossible, when we confront an uncertain future, when we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are the Voice of America, where free press matters.
Tuzo za endelea ukiangazia
Tena na njema popote.
hapa hapa Zulia Jekundu la VOA.
Naam, ni sehemu ya pili ya matangazo haya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Kama nilivyokueleza hapo awali kwamba hapo baadaye tutakuwa na taarifa pia za michezo. Na hivi leo hapa studioni kutuarifu zaidi kuhusu taarifa hizi za michezo si mwingine ni Idi Ligongo. Mwaka huu zaidi ya wahamiaji 575 na watu wanaotafuta uhamiaji hifadhi wamepoteza maisha katika Mediterranean wakijaribu kufika eneo la Ulaya, kwa mujibu wa shirika la kimataifa la uhamiaji. Taasisi ambazo zinasaidia kuwaokoa wahamiaji baharini wanasema wanakabiliwa na changamoto nyingi. Hadija Riami anasoma ripoti kamili.
Manuel Capas amekuwa akiokoa watu baharini kwa karibu muongo mzima, lakini kazi yake haijawahi kuwa muhimu sana kama ilivyo hivi sasa. Baharia huyo mwenye umri wa miaka 49 anayefanya kazi katika Maritime Rescue Service ya Hispania hivi sasa kituo chake kiko katika visiwa vya Canary ambako zaidi ya wahamiaji 18,000 wameshukia hapo baada ya kuvuka bahari ya Atlantic wakitokea Afrika Magharibi kwa kutumia boti chakavu. Baadhi wanafariki wakiwa safarini, wengine wanafanikiwa kufika katika visiwa vya Hispania, lakini wengi wao wanahitaji kuokolewa baharini baada ya kukaa kwa siku kadhaa bila chakula cha kutosha, maji na mara nyingi hali mbaya ya hewa.
Aparentemente es eterno. Cuando estás ahí en la zona de rescate sacando a las personas,
Unapokuwa kwenye eneo la uokoaji ukiwaokoa watu inaonekana kama ni saa nzima ya kazi kwa sababu kuna hali ya mvutano mkubwa. Lakini unapotathmini na kuangalia video unabaini ulikuwa huko kiasi cha dakika 3 tu. Kuna wasiwasi sana unakuja kwa sababu walio katika boti wanataka kutoka haraka na sisi tunataka kuhakikisha kuna utaratibu, na hivyo wanaamua kuruka. Ni wakati ambao umefanyiwa maandalizi, lakini mara nyingine vurugu inatokea. Kuna wasiwasi mkubwa.
Zaidi ya watu 18,000 ambao wamekimbia umaskini, ghasia, ukosefu wa ajira au hali nyingine huko Afrika Magharibi wamewasili katika visiwa hivyo mwaka huu, ikiwa ni ongezeko la asilimia 1,000 kutoka kipindi kama hicho mwaka 2019. Capas wenzake na boti ya uokozi Guardamar Polimia walikuwa awali wako kwenye eneo la kusini mwa Hispania kwa shughuli za uokozi katika bahari ya Mediterranean. Hivi karibuni walipelekwa katika Canary kusaidia idadi kubwa ya boti ambazo zinahitaji msaada. Hata baada ya muda wao wa kazi kumalizika katika kipindi cha dakika chache tu, wanaweza kuitwa tena kwenda kusaidia kutegemea na hali ilivyo.
pues bueno, pues al final tienes que hacerte una pequeña coraza, ¿no?
Kazi yetu inahusu kuokoa watu walio katika hatari. Unapoifikia boti ya wahamiaji, unaokoa watu wote waliomo ndani, na kawaida kinachojiri ni kwamba wale wenye nguvu ndio wanajaribu kutoka kwanza kwenye boti hiyo. Na hata kama ukitaka kuwatoa wagonjwa kwanza, mara nyingi haiwezekani. Kunakuwa na watu wengi ndani ya boti ambapo hatuwezi kuingia kwa urahisi. Kwa hiyo tunaona mwishowe nafuu ni kupunguza watu na kupata mwanya zaidi, na hilo hufanyika kwa kuwatoa watu, na kinachobakia ni kuwa ndani ya boti kuna watu ambao hawajiwezi au wengine wamekufa.
Inaweza kuchukua zaidi ya siku 10 kufika kwenye visiwa vya Hispania kutoka barani Afrika, huku kituo cha karibu kabisa cha kuondokea kikiwa nchini Morocco kiasi cha kilomita 100 na cha mbali zaidi kabisa kikiwa nchini Senegal kiasi cha kilomita 1600. Capas anakosoa kile anachokielezea kuwa ni kufanya mipaka ya kijeshi na kutumia Umoja wa Ulaya na Hispania kuimarisha udhibiti wa mipaka na ufuatiliaji katika nchi za asili zinakotokea boti hizo, Morocco, Mauritania na Senegal. Anatamani serikali ya Hispania badala yake ingewekeza zaidi katika taasisi yake kwa kuajiri waokoaji zaidi na kuongeza idadi ya boti. Khadija Riami, VOA, Washington.
Shukran sana Khadija Riami kwa taarifa hiyo, ama kwa hakika yenye mguso wa kijamii zaidi. Unaweza kufikiria watu zaidi ya 575 mwaka huu peke yake wamepoteza maisha yao wakitafuta hifadhi wakivuka bahari ya Mediterania. Tutupie jicho taarifa nyingine. Viongozi wa mataifa tajiri duniani waliohudhuria mkutano wa kundi la G20 uliomalizika jana kwa njia ya mtandao wametoa wito wa kuimarisha juhudi za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Wito huo umetolewa siku moja kabla ya Umoja wa Mataifa kutoa ripoti kwamba kiwango cha gesi chafu hewani kimeongezeka kwa kiasi kikubwa duniani mwaka jana na kuendelea kuongezeka mwaka huu licha ya hatua za kupambana na janga la virusi vya korona. Tuitazame taarifa hii.
Shirika hilo la Umoja Mataifa la kutabiri hali ya hewa duniani WMO limeeleza kwenye ripoti yake hii leo kwamba hatua za kufunga shughuli za kiuchumi, kufungwa mipaka, kusitishwa safari za ndege na hatua nyinginezo za kupambana na virusi vya korona zimesaidia sana kupunguza uchafu na gesi chafu kama gesi la mkaa hewani, lakini limeonya kwamba kupunguza shughuli za viwanda kutokana na janga hilo haikupunguza mkusanyiko wa gesi chafu za greenhouse zilizo hewani na kusababisha kuongezeka kwa joto duniani. Mkuu wa WMO Oksana Tarasova anasema wameshuhudia ongezeko la hali ya juu kabisa ya gesi ya mkaa kuliko ilivyokuwa miaka 10 iliyopita.
We are reaching new record levels of greenhouse gases. That is extremely important if we consider how greenhouse gas.
Kutokana na hali hii, Saudi Arabia ambayo iliandaa mkutano wa G20 kupitia mtandao mwishoni mwa wiki imetoa wito kwa mataifa ya dunia kushirikiana zaidi katika kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Mfalme Salman bin Abdulaziz Al Saud akiwahutubia viongozi wenzake hapo jana ameeleza kwamba watu wanapoponza kutokana na athari za janga la korona ni lazima kuchukua nafasi ya ushirikiano uliojitokeza kuwawezesha watu wote walinde dunia yetu na kubuni njia madhubuti za kuwa na uchumi endelevu.
علينا أن نهيئ الظروف التي تكفل إيجاد
Kutokana na ukuaji wa uchumi na idadi ya wakazi, ni muhimu kudhibiti ongezeko la uchafuzi wa hali ya hewa ili kulinda dunia yetu. Tunazikaribisha nchi zote kufanya kazi pamoja kufikisha malengo yetu.
Waziri Mkuu wa Italy Giuseppe Conte ametoa wito kwa mataifa ya G20 kuhakikisha kwamba makubaliano ya Paris yanatekelezwa kwa kubuni teknolojia safi na mustakbal wa miji wenye uendelevu.
We must strive to make the swift implementation of the Paris Agreement.
Ni lazima tulenge kufikia shabaha hizi kwa kutekeleza makubaliano ya Paris. Italy inajihusisha kwa dhati kufikia malengo ya kutoa gesi ya mkaa ifikapo mwaka wa 2050.
Viongozi wa Japan, China na wengine wameahidi kupunguza gesi za uchafu kufikia malengo yaliyowekwa mjini Paris, lakini pia kuhimiza haja ya kusaidia maendeleo ya nchi zinazoendelea kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Tena Abdu Shakur Abud, kazi nzuri kwa taarifa hiyo ya kisayansi. Lakini swali ni kwamba hizo ni juhudi za WMO. Je, juhudi zako wewe na mimi ziko wapi katika kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa? Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Baada ya sekunde chache zijazo tutakuletea taarifa za michezo. Kaa tayari.
Wadau wa soka barani Afrika bado wapo katika mshangao wa taarifa za kufungiwa kujihusisha na soka kwa rais wa shirikisho la soka barani Afrika Ahmad Ahmad kwa kukiuka maadili kwa mujibu wa shirikisho la soka duniani FIFA. Ahmad amekutwa na hatia za kukiuka maadili ya uongozi ikiwa ni kutotii kanuni, kutoa na kupokea zawadi, kutumia vibaya madaraka na fedha. Ana uwezo wa kukata rufaa katika mahakama ya usuluhishi ya michezo atakapopata maelezo ya kina ya uamuzi huo, mchakato ambao unaweza kuchukua mpaka siku 60. Mwezi uliopita Ahmad ambaye ni mkuu wa zamani wa shirikisho la soka la Madagascar alitangaza nia yake ya kugombania nafasi yake katika uchaguzi wa CAF utakaofanyika mwezi Machi mwakani. Kutokana na shauri hili, itakuwa ngumu kwake kutetea nafasi yake ya CAF, labda tu ashinde rufaa yake, lakini pia ifanyike mapema sana kabla ya uchaguzi huo wa CAF.
Mchezaji wa zamani wa soka wa timu ya taifa ya Afrika Kusini Anele Ngcongca amefariki dunia katika ajali ya gari kwa mujibu wa taarifa ya timu ya Mamelodi Sundowns ya leo hii. Mchezaji huyo aliyekuwa na umri wa miaka 33 alichezea Bafana Bafana katika kombe la dunia la mwaka 2010. Kwa mujibu wa taarifa ya ajali hiyo imetokea njiani kati ya jiji la Johannesburg na Durban, Afrika Kusini. Alikuwa akisafiri kwenda kukutana na mchezaji mwenzake mpya wa Amazulu ambaye alijiunga kwa mkopo akitokea Mamelodi Sundowns. Amesaidia Mamelodi kushinda ubingwa wake wa tatu mfululizo katika msimu uliopita, na timu zake zote mbili zimetoa taarifa ya kumkumbuka mchezaji huyo aliyekuwa akichezea nafasi ya ulinzi. Dani Medvedev ametoa ubingwa katika fainali ya ATP kwa kumtandika Dominic Thiem katika seti tatu za mchezo wa fainali ya tennis na kuwa ushindi wake mkubwa zaidi kuupata. Mchezo huo ulikuwa na ushindani mkubwa toka seti ya kwanza, lakini mpaka mchezo unamalizika alishinda seti zake kwa 4-6, 7-6 kwa 2 na 6-4. Mchezaji huyo ambaye yupo katika nafasi ya 4 katika viwango vya wachezaji wa tenis wanaume amejiandikishia ushindi huo utakaompatia pointi zaidi katika kuimarisha nafasi yake katika orodha ya wachezaji mahiri wa tenis. Medvedev anakuwa mchezaji wa kwanza kumfunga mchezaji nambari 1, nambari 2 na 3 katika fainali za ATP, akimfunga Novak Djokovic katika hatua ya makundi, Rafael Nadal katika nusu fainali na Dominic Thiem katika nafasi ya mchezo wa fainali. Na waandaaji wa kombe la dunia la mwaka wa 2022 la nchini Qatar wanaeleza kuwa janga la corona linaweka changamoto mbalimbali licha ya wao kujitahidi kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Katika mkutano wa masuala ya afya kuhusiana na kombe la dunia la Qatar uliofanyika kwa njia ya mtandao, katibu mkuu wa kamati ya maandalizi ya Hassan Al Thawadi amesema kwamba wana shauku kubwa ya kufanikisha michuano hiyo licha ya changamoto iliyopo sasa ya janga la virusi vya corona. Anatarajia kwamba mpaka muda wa michuano watazamaji wengi watajitokeza kuangalia kombe la dunia la 2022. Qatar ilikuwa ikielezea tathmini ya maandalizi ikiwa kwa sasa imesalia miaka miwili kufikia michuano hiyo mikubwa, ambapo zimetolewa picha mpya za viwanja vitatu kati ya 8 ambavyo vinaendelea kujengwa. Rais wa shirikisho la kabumbu duniani FIFA Gianni Infantino amepongeza maandalizi ya Qatar katika mwaka wenye changamoto ya janga la COVID-19 ambalo limekuwa kubwa duniani kote, janga kubwa la kiafya. Ni hayo tu katika michezo hii leo. Mimi ni Idi Ligongo.
Barabara kabisa, Idi Ligongo, usimalize uondo wote. Ijumaa nayo ni siku, utarudi hapa hapa kupekua pekua katika viwanja vya michezo ili uweze kutuarifu yale yanayojiri katika masuala ya michezo. Lakini kwa manufaa yako ya msikilizaji ama mtazamaji ambaye umejiunga nasi tukiwa tayari tumeanza matangazo, habari zetu kubwa siku ya leo tumezungumzia kuhusu COVID-19. Wimbi la janga la COVID-19 limeanza tena hapa duniani na Marekani ikiwa inaongoza kwa maambukizi zaidi. Lakini vile vile taarifa nyingine ambayo tumekuwa nayo hivi leo ni kuhusu waziri mkuu wa Israel amesafiri kwa siri siku ya Jumapili kwenda Saudi Arabia kukutana na mwanamfalme Prince Mohammed bin Salman na waziri wa mambo ya nje wa Marekani, vyombo vya habari vya Israel vimeripoti. Lakini vile vile taarifa nyingine ni kuhusiana na kura zinaendelea kuhesabiwa nchini Burkina Faso baada ya uchaguzi mkuu uliofanyika jana uliogubikwa na vitisho, lakini taarifa zinaeleza kwamba kuna baadhi ya vituo vya kupigia kura ilibidi vifungwe mapema kutokana na ukosefu wa usalama. Tunafuatilia kwa karibu kuhusu tatizo linaloendelea nchini Ethiopia katika eneo la Tigray ambako mzozo mkubwa umevuka, na vile vile waziri mkuu Abiy Ahmed ametangaza saa 72 watu kujisalimisha, wapiganaji kujisalimisha kabla jeshi lake alijavamia eneo lile. Naitwa Mary Mgawe, tuonane tena kesho katika matangazo mengine ya Duniani Leo. Karibu katika Duniani Leo. Jina langu ni Mary Mgawe. Duniani Leo inakuletea habari kutoka Marekani, Afrika na ulimwengu kwa ujumla. Usikose kutuangalia.
Teknolojia,
habari za siasa,
burudani kutoka hapa mjini Washington DC.
Mambo yale ya michezo kama ni kandanda, basketball, michezo yote tunazungumzia, hata kama ni kutimua vumbi.
Ni muhimu kwetu kukupa habari za kina kabisa zenye uchambuzi yakinifu, tukishirikiana na wachambuzi mbalimbali, waandishi wetu waliobobea kutoka Afrika, Marekani na ulimwengu kwa ujumla.
Vile Vile usikose kutembelea mtandao wetu wa voaswahili.com.